Kwa hiyo kitu cha kwanza napoingia kwenye maombi ya kitu chochote, nachotakiwa kujua, natakiwa kujua kupitia neema yake jibu langu lipo. Na mbili, kwa sababu ya neema yake hakuna chochote kinachoweza kuzuia mimi nisipate hicho alichoniambia. Na tatu, muda pekee naotakiwa kumweleza na kupokea ni sasa. Nje ya hapo nalamba mchanga, tunapishana. Sasa muulize mwenzio, kwa ile issue yako unaenda lini? Watu mmekaa na matatizo mengi sana kwa sababu mmecomplicate. Nataka iwe ngumu. Nani ambaye kuwa unatembea zako barabarani alafu Mungu akakukumbusha issue fulani ambayo labda uko una shida nayo? Si ndio? Labda ulisema nitamwomba Mungu, kuna kiatu cha kisasa kimetoka, kina umeme. Wameniambia 600,000 na mimi 600,000 sina. Kwa hiyo umepanga kabisa kwamba hii nitafunga siku 5 kavu, nitatema na mate ili Bwana anipe kiatu. Alafu umetembea zako huko sokoni Kariakoo, Mungu anakukumbusha kile kiatu na maombi. Maana akwambia nini? Anasema sasa niko mbele yako, lete hoja zako nikupatie. Wewe unasemaje? Nikifika nyumbani. Si ndio? Alafu ukifika nyumbani unakuta binamu yako amekuja. Na unafahamu binamu yako anaongea cherehani na afadhali. Kwa hiyo mnaanza kekete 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 kekete. Kila saa anasema ataondoka sasa hivi, aondoke. Ataondoka sasa hivi, aondoke, ataondoka sasa hivi. Anasema nilisahau kuambia leo nalala. Aya. Lakini labda Mungu alikuwa anakukumbusha na kuambia ile issue sasa hivi nina malaika wako hapa, nimekuja nao hapa, wanataka waingie kazini sasa hivi. Wewe ukasemaje? Sio sasa hivi. Hii hapana, hii wiki ijayo nitafunga safari. Kwa hiyo mnapishana. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana anayemwendea Mungu lazima aamini kuwa yuko na kwamba huwapa nini? Thawabu wale walienda kumtafuta. Lakini anasema neema ya Mungu inafanya kazi wakati gani? Mungu anakusaidia wakati gani? Sasa. Na anakusaidia wakati gani? Sasa. Kwa hiyo akili yako inatakiwa iwe wapi? Sasa. Sio wiki ijayo, sio baadaye, sio kesho kutwa. Kwamba najua napopiga goti mbele zake nikiwa namuomba namuelezea issue yangu, nitakaponyenyuka na nyenyuka na jibu langu. Ama imekuwa ngumu mno? Celine, imekuwa ngumu? Yes. Ama imekuwa nyepesi mno mpaka inaleta msongo wa mawazo yale. This is very simple. Saa ingine unaweza ukawa mahali hata kwenye daladala ukaomba. Sasa najua wewe ni Mpentekoste kwamba maombi yako hayanogi mpaka umpige kelele. Baba katika huko kwenye daladala. Naomba Mungu wangu, dada kitu gani? Sina wewe muombe wa kwako. Baba. Come on now. Okay, nimekwenda kwa mgonjwa. Mimi ndo nayehudumia. Na mgonjwa yuko pale. Si ndio? Mgonjwa anahitaji wokovu, uponyaji, salvation, sozo. Si ndio? Kuna vitu kadhaa kwanza hapa. Moja, wewe unayehudumia lazima Mungu atakutumia wewe kumponya yule mgonjwa, sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya, kwa sababu ya Yesu. Kwa lugha nyingine, hakuna kitakachozuia Mungu asikutumie kumponya mgonjwa. Lakini wakati huo pia hakuna kitu kitakachozuia mgonjwa asiponywe. Kwa sababu wewe na mgonjwa wote mna qualify, mnafuzu kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Na hiyo ni habari njema. Okay. Naona sasa shida ndio hiyo.
Nasema hiyo ni habari njema. Mbona mniangalie? Kwani nyinyi hamjawahi kutubu dhambi kabla kwenda kuombea mgonjwa? Na haikufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ulidhania kwa namna moja ama nyingine mgonjwa kupona inategemea na wewe, usafi wako wewe. Petro anasema, watu wa Israeli, wanaume wa Israeli, mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba ni nguvu zetu ama utakatifu wetu umemponya mtu huyu? Ukishajua kwamba hakuna kitu kinachoweza kukuzuia wewe Mungu asikutumie kumponya huyo mtu, na wala hakuna kitu kinachoweza kumzuia huyo mtu asipokee uponyaji wake, mnachofanya ni nini? Huduma yenu ilitakiwa ianzeje? Anasema kushukuru ni nzuri kabisa. Lakini otherwise kama zimekutembelea tembelea, unaagiza na vitu mnakula kidogo, mnakula soda, mnakula kuku, unaambia imekwisha hii, tugonge kwanza maneno hapa. Manga hamtaki tena. Si naona mnaanza zile pepo zenu. Isipotokea je? Kwa nini isitokee? Na ameshasema wakati wa kukusikiliza ni sasa na wakati wa kukuokoa ni sasa. Yaani Mungu ameshakuambia. Kwa nini? Jamaa tumesemaje? Imani ni nini? Nafanya nini? Maamuzi sawa sawa na nini? Na Mungu alivyosema katika neno lake. Na Mungu amesema kwamba hey, hakuna kitakachokuzuia wewe usimponye huyu mtu, wala hakuna kitakachomzuia huyu mtu asipone leo hii. Leo hii sasa hivi ukizungumza na mimi nitasikia, sasa hivi nita Baba hamtaki tena. Saa ya wokovu ni siku ya wokovu ni siku ya kusikilizwa na Mungu ni wewe unaenda lini? Tuko vizuri mpaka hapo? Ama hatuko vizuri? Sasa ngoja tupige hatua kidogo kwenye habari ya kusema, na malizia kipointi cha mwisho. Kama imekuwa ngumu sana itabidi nirudie Jumapili ijayo. Na nikiwaangalia naona watu wanapiga tabasamu hii, alafu anabana upande huu. Maana kama ameiona alafu inapotea wa. Twende Marko mlango wa 11. Na muda umetuishia. Tufanyeje? By the way, nina somo moja. Sasa sio tupangeje yani? Sisi tungepanga Jumapili moja, sio kama Jumapili ijayo. Maana ni somo lenye action. Tuendelee. Twende Marko 11, tunaanza 22 hadi 23. Hii story inaenda hivi. Bwana Yesu amelaani mtini, mtini ukanyauka. Mitume wamekuja wameona wanasema, aya, ule mtini umenyauka. Alafu Bwana Yesu anaambia, Yesu akajibu akamwambia, muaminini nani? Mungu. Muamini nani? Muamini nini? Ngoja niandike hapa. Muamini Mungu, si ndio? Kwenye mabano Yesu Kristo. Okay. Problem tulionayo ni hii. Watu wana imani kwenye imani zao. Na nasema kila siku watu wanaitikia wasema ya. No, no, ya, ya. Bora hata useme no. Oh, useme I don't know. You see? Lile jambo unaloliomba lile. Si ndio? Kwa nini hujalipata bado? Nipe jibu la ukweli kabisa. Kwa nini hujalipata? Achana na haya mafundisho ya leo hii, kwenye jibu lako lililozoea kichwani. Kwa nini hujapata? Huyu anasema kuomba vizuri, haya. Bishop, Kwa nini hukupata? Nitakupa jibu ambalo hutaki kulisema, unaona aibu.
Ni kwa sababu ndani ya moyo wako unaamini kwamba imani yako haijafikia viwango bado. Ndicho unachoona ndani. Unaweza usiseme wazi tu, lakini unaamini kabisa kwamba ningekuwa na imani ya kutosha, imani yangu ingefikia viwango, hichi kitu ingekuwa imesha, uponyaji wangu ungekuwa umeshadhihirika, ile ile ingekuwa imeshatokeza, ile. Na kwa maana hiyo hata ukiingia kuomba, unaingia kuomba ili nini? Imani ifanye nini? Ipande. Ukisoma neno, unasoma neno ili imani ifanye nini? Imani ya nani? Imani yako wewe. Kwa hiyo imani yako iko kwenye nini? Imani yako iko kwenye imani yako. Na kwa kuwa imani yako iko kwenye imani yako, hutakaa upate kitu. Mkodolee macho mwenzio, mwambie ndio maana upate majibu. Kwa sababu imani yako iko kwenye imani yako. Big problem. Seriously nakwambia. Eti yes. Imani yako iko kwenye si wote hapa niangalia, tunaangalia kitu nasema hii hapa imani yako haijafika. Hii hapa si. Na ni kwa sababu imani yako iko kwenye imani yako. Na imani yako ikishakuwa kwenye imani yako huwezi kupata kitu. Hii anasema muaminini Mungu, kwa Kiingereza anasema have faith in God. Imani yako inatakiwa iwe kwa Mungu, iwe kwa Yesu, sio kwako wewe. Naona sieleweki. Hili somo la leo limetaka kuwa gumu nini? Si, imani yako ikishakuwa kwenye imani yako hutakaa upate kitu hata siku moja. Kwa sababu gani? Imani yako ina tabia ya kushindwa. Kwa lugha nyepesi ya leo tunasema imani yako inafyatuka. Okay. Kwa wale wanaojua habari ya magari kama kina Malik wanafahamu. Una mgari mkubwa mkubwa, mkubwa, mnajaribu kuisukuma, mnapandisha kwenye mlima alafu ikakata moto. Mnaweka kigogo nyuma. Si ndio? Alafu mnaita mnakusanyana, sasa kwa kuwa ni mbali na lazima mpeleke upande wa pili. Kurudi huku chini haifai. Kwa hiyo mna moja mbili tatu twende, alafu kuna mmoja na kigogo. Ukisukuma kidogo hiyo anaweka kigogo. Sawa? Alafu na siku anafanya kigogo. Kigogo kiweka gari inaruka kigogo. Ting, inaanza kurudi nini nini nini. Kwa hiyo nini imefyatuka hiyo? Kwa hiyo na ninyi imani yenu inafanya nini? Inafyatuka. Ndio maana Yesu akasema imani yako iwe kwa Mungu, imani yako iwe kwa Yesu, sio kwako wewe. Imani yako inatakiwa iwe kwa Yesu ama kwa Mungu. Si imani yako ikishaelekea kwenye imani yako, yani nakuhakikishia umeshashindwa kabla hujaanza. Okay, nakosa lugha. Ngoja nitumie lugha ya mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale walio wazungu hapa wanafahamu lugha yao. I'm in love. Swali linalokuja, with who? Maana sasa tu niko kwenye mapenzi, mtu anataka kujua na nani? Na mtu aliye kwenye mapenzi azungumzie mapenzi, azungumzie love. Anazungumzia object of his or her love. Si ndio? Nena ataanza muda wote atakuwa anamtaja fulani. Akiingia akitoka fulani, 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 fulani. Viatu kama vya fulani. Shati kama la fulani. Tabasamu yake amenikumbusha fulani kwa kweli. Yaani perfume yake kama fulani. Yaani mtasikia habari za fulani mpaka mnasikia kichefuchefu yani. Kwa sababu gani? Upendo una kitu, umependa kitu. Kwa imani nayo imani iko juu ya kitu. Sio imani kwenye imani, imani kwenye kitu. Kwamba umeona issue, kama imani yako iko kwa Yesu, ukaona mgonjwa immediately unamkumbuka Yesu, unajua huyu mtu anatembea. Ukaona mapepo mahali unatabasamu, mapepo yanaondoka kwa sababu ya Yesu. Si yuko kwenye nini? Kwenye akili yako. Kwamba unaamini kuhusu, unaamini mambo mawili. Moja nini? Kwamba ni mwaminifu. Si ndio? Na kuimba huwa mnaimba lakini hamuamini. Alafu pia anao uwezo. Mwaminifu. Mwaminifu. Rakakakaka. Mwaminifu. Mwaminifu. Sikuamini Bwana. Sikuamini kabisa. Kwamba nikiona issue najua kwamba ni mwaminifu. Kwamba nini? Kwa kuwa Petro alitumia jina lake likaleta matokeo, Yakobo akatumia jina lake likaleta matokeo, Paulo akatumia jina lake likaleta matokeo, Stefano akatumia na Filipo anatumia. Najua na mimi leo hii nikitumia jina lake litaleta matokeo. Kwa hiyo akili yangu yote inamwangalia yeye, hainiangalii mimi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema baada ya kufanya hivyo kwamba ukijua kwamba Mungu ni mwaminifu, kwamba utakaposema, angalia mstari wa 23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tuko sawa? Sasa singa tafute tafsiri moja nione kama Kiswahili ndio shida na wachakachua mbaya kabisa. Kumbuka imani inaamini afu nafanya nini? Sasa nataka tuende tukasome engo hiyo hiyo kwenye Mathayo 21:21. Hiyo habari ya mlima. Mathayo 21:21. Anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, si ndio? Kwa nani? Kwa Mungu, kwa Yesu. Msipokuwa na nini? Na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwa wapi? Baharini, litatendeka. Sawa? Kwa lugha nyepesi Bwana Yesu anasema hivi, utakapouambia mlima ng'ooka ukatupwe baharini, na usione shaka moyoni mwako, ila uamini kwamba Mungu ataung'oa huo mlima na kuutupa baharini, huo mlima utang'olewa. Si imani haitakiwi iwe kwako. Imani, muaminini Mungu. Amini kwamba nitakaposema Mungu atashughulikia. Sasa tunafahamu sio Mungu anayekuja kung'oa. Tunajua kuna malaika. Si ndio? Sina muda wa kwenda huko kwa sababu muda umeisha, lakini ukisoma Danieli 9 na 10 unapata sentensi inayosema namna hii. Malaika Gabrieli amekuja kwa Danieli, anamwambia Danieli, Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako, si ndio? Maneno yako yalisikika mbinguni, amri ikatolewa na Mungu, nami nimekuja duniani kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo kilichomleta Gabrieli duniani ni maneno yaliyotamkwa na Danieli katika maombi. Kwa kama ulikuwa umesema mlima ng'oka, Mungu anasikia. Mwanzo wa maombi yako nini? Sasa. Si ndio jamani? Wakati wa kukusikiliza ni sasa. Kwanza mwanzo wa maombi yako. Kwa hiyo wewe ukiongea Mungu anasikiliza. Roho Mtakatifu anamwambia malaika, nenda duniani, nenda katekeleze hilo alilolisema. Kwa hiyo malaika anakuja akiwa na maagizo ambayo nini? Ni maneno yako wewe. Lakini amesema usione shaka. Si ndio? Okay. Unataka hela shilingi 100,000 kwa ajili ya kulipia kwa ajili ya SACCOS na ni upato, kodi ya nyumba, vikoba, si ndio? Unajua nataka ulipe Jumatano, kwa leo unaingia kwenye maombi. Na pale kule kwenye Marko kule anasema kwa sababu hiyo yeyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea lini, nayo yatakuwa. Kwa hiyo unaingia kodi shilingi 100,000 inatakiwa wiki ijayo Jumatano. Wewe umeingia kwenye maombi leo. Akili yako iko wapi?
Iko Jumatano ama iko leo sasa hivi? Mungu atakupa lini? Jumatano ama hapo katikati ama anakupa sasa hivi? Ndo mtihani ulipo. Sasa najua sasa mnajibu kitakatifu mnasema sasa hivi. Hallelujah. Lakini wengi wanaahirisha. Anasema usione shaka moyoni mwako. Shaka ina madhara gani? Maana wote mna imani. Anasema imani kwa Mungu. Si huwezi ukaingia. Anasema yuko tayari kukusikiliza na wakati wa kusikiliza ni sasa. Yuko tayari kukusaidia na wakati wa kukusaidia ni sasa. Na ukiongea mbele zake, Biblia inatuonyesha wazi kabisa maombi yako yanasikia. Kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kufanya nini? Kujibu. Wakiwa katika kusema nitafanya nini? Kabla hawajaomba nitakuwa nimekwisha kujibu. Inaitwa nini? Neema. Wakiwa katika kusema sasa, hiyo nini? Imani. Imani naamini nasema. Anasema naingia kwenye action. Danieli, mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikiwa mbinguni. Mungu akatoa amri, nami nimekuja duniani kwa sababu ya maneno yako. Lakini Yesu amekwambia ukishafyatua maneno yako usione shaka. Shaka ya kwanza kubwa kuliko yote ni watu wanapotamka watamke wakiwa katika sasa. Wengine wanaombea mgonjwa ili aende akapone. Bwana Yesu asifiwe. Muongee haraka sana. Nirudie. Mnaombea mgonjwa leo ili aende akapone. Come on. Ndio mnavyoomba. Akanifurahisha mtumishi mmoja akawa anamwombea, ameenda kuombea anaitwa Andrew akamwombea mtoto Makengeza. Akaweka mkono pwa, akaomba. Alipotoa mkono akamwambia mtoto fungua macho. Mtoto akafungua macho, macho yako straight yamenyoka. Unajua mtumishi alichosema? Anasema I can't believe it. Siamini kama macho yamenyoka. Guess what? Unajua kilichotokea? Macho akarudi piu. Kabidi aanze kuomba rehema. Mungu sikumaanisha, Mungu si uliomba ya nini? Ha? Kwa hiyo wengi tunaomba ili aende akafanye. Na yeye hana muda mwingine wa kufanya isipokuwa sasa. Hana muda mwingine wa kuzungumza na wewe isipokuwa sasa. Hana muda wa kukuokoa isipokuwa sasa. Nimewacha. Kwa hiyo anasema usione shaka. Shaka inadhuru nini? Naona muda nitaishia hapo, tutaendelea wiki ijayo. Twende Yakobo. Tumalizie hapa kipointi kimoja. Muda umeisha eti. Nitasoma haraka haraka tutaendelea wiki ijayo. No, Jumatano. Jumatano tuna ibada? Jumatano. Ili wale watakaokuja wanapata bonus. Wale ambao hawaji Bwana warehemu na vinyago vyao. Yakobo 1:5. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari limechukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo anasema shaka. Hasa najua mlichokisoma kila siku anarudia. Namba mstari wa 7 tusome. Ule mstari wa 7. 1 2 3 twende. Okay, anza wa 6 na wa 7 basi. 1 2 3 twende.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa kwa upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Ehe. Sina mlivyosoma eh? Maana mtu kama yule, yani mwenye nini? Mwenye shaka, asidhani ya kuwa atapewa kitu na nani? Na Bwana. Si ndio? Yaani asahau kabisa, asidhani kwamba atapewa kitu na Bwana, si ndio? Si ndio? Yaani asahau, asidhani kwamba atapewa kitu na Bwana, si ndio? Mstari wa 7.
Atapokea.
Atafanya nini? Maana yake nini? Si, anachosema ni hichi. Shaka ambayo ni njia mbili haiathiri utayari na uwezo wa Mungu kutoa. Shaka inaathiri utayari na uwezo wako wa wewe kupokea. Sawa? Haimuathiri Mungu. Si, yani kumbuka kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kupitia kazi ya msalaba Mungu alishatoa uponyaji uko unakusubiri. Mkono wake wa uponyaji uko juu yako. In fact umekuwa ukitembea nao. Kono liko hapa. Si ndio? Kabla hawajakwambia una kansa, kono liko juu yako kuponya. Walipokuambia una kansa, mkono wa Mungu uko juu yako. Na hata sasa hivi wamekwambia sijui hamna, ni mkono uko hapo hapo. Anachotaka tu ni wewe upokee. Na wewe una njia mbili. Shaka ya kwanza ni kwa sababu umesahau kwamba ni kwa neema, unadhania ni kwa sababu ya ukamilifu wako wewe. Shaka ya pili, yeye muda pekee wa kuponya ni sasa, wewe unataka wiki ijayo. Sasa hapa kwenye shaka hapa ndo nataka kupiga kambi na muda umetuishia. Maana nakuhakikishia shaka, control ya shaka, udhibiti wa shaka, kuimaliza shaka sio nje, iko ndani mwako. Yesu amekwambia ukisema hayo uliyosema yatatekelezwa. Ndicho alichosema Yesu. Akamwambia lakini usione shaka. Shaka nini? Njia mbili. Na ndio maana ibilisi akitaka kukubamiza anakuambia si mwezi uliopita mliomba tena hivi hivi, kwani mlipata kitu? Na kwa kuwa na wewe unavuta sonyo kama yeye, unakubaliana naye. Nasema ni kweli. Si ndio? Na kwa kuwa wewe ni kuhani wa ibilisi, unaanza kupiga ukuhani wako kwa watu, unasema lakini wiki iliyopita si tuliomba hivi hatukupata, si, before you know it umevuruga na wenzako wote. Alichokuwa anafanya nini? Anajua kabisa maombi yako safari hii yataleta matokeo. Kwa hiyo anafanya nini? Anakuletea shaka. Yeye hawezi, si? Okay. Kinachofanya watu wengi mshindwe kupokea nini? Mnadhania kwamba shaka iko nje, shaka yani control ya shaka iko nje, haiko nje, iko ndani. Ngoja nikupe kitu. Wengi mkiomba mnasema hivi, kama sitakuwa na imani Mungu atanipa. Umeipeleka wapi? Nje. Lakini pia shetani akiamua kuzuia, anaweza kuzuia. Kwa hiyo usipofanya maombi ya vita haiji. Umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Na Yesu alisemaje? Wewe ukiuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini na usione shaka, usichukue wazo la pili la kusema kwamba haitatendeka. Anasema hilo jambo litatendeka. Maana yake nini? Maana yake kwamba anasema ukishasema lazima Mungu atekeleze na shetani hana uwezo wa kuzuia. Hata hataki tena. Na hii ni ya muhimu kwa sababu ya huko mbele tunakuelekea. Tusipoelewana hapa, na naona hatujaelewana, nikiangalia kwenye uso naona yani ndo kang. Tanzania watu walikuwa wana njaa sana. Mtu akaja na bakuli lenye pilau yani, alafu likamponyoka yani. Likapiga hapo pwang! Kwa watu wamechanganyikiwa, hawajui kama waokote au wabakie na njaa. Na anayewaza kuokota anasema vipi kuhusu vipande vya nani? Okay, tunachosema ni hivi. Nisikilize. Kile unachoamua wewe ndicho kitakachotendeka. Shaka ni wewe kubadilisha mawazo. Wewe utakabadilisha mawazo. Pale utakaposema labda Mungu hakunipa, labda Mungu hakufanya, labda shetani amezuia, ni wewe mwenyewe ndio umezalisha hiyo kitu.
Sio Mungu wala sio shetani. Nani amewahi kupanda gari wakati wa jua kali kwenye lami, alafu mnaenda mbali, labda mnaenda mkoani au mnaenda wapi, alafu kuona lami kama huo kama kuna maji mbele, kama wanaita myriad, Inafanya unaona, ukiangalia kama unaona kama maji, si ndio? Umewahi kuonaga? Okay. Imagine ungepiga break na sasa siendi, kuna maji mbele. Ulivyokaribia inaama, si ndio? Unaona iko kule mbele tena. Ukiikaribia inaama, ukiikaribia inaama mpaka unamaliza safari, si ndio? Shaka ndivyo ilivyo. Ikinyenyuka usiisikilize. Si ndio? Ama ni sasa na mtu ambaye anaendesha gari, anaenda alafu amekaribia njia panda, anaona magari yanapita, alafu anapiga brake hapa, chwa! Unaambia twende sasa, siendi, wewe uone magari mbele. Wangapi anajua wewe mtakesha? Na especially kama mko da. Maana kama magari yanapita mbele hayaachi. Kwa hiyo dawa yake nini? Nenda, amini ukifika hapa utapata upenyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anasema ukishasema maneno yako wewe. Sijui anasema Danieli mtu upendwaye sana na Mungu, mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikika mbinguni, amri ikatolewa, nami nimekuja duniani kwa ajili, kwa sababu ya maneno yako. Sio maneno ya Mungu. No, no, no. Kwa hiyo Mungu alisikia maneno yako, alafu akatoa amri kwa malaika sawa sawa na maneno yako. Shida inakuja ukibadilisha mawazo na cancel order. Na kwa maana ukitoa agizo pia akili yako kwenye kufikiri kwako hakuko sasa, kwamba akili yako haioni kwamba ile agizo linatekelezwa sasa hivi, naye ina cancel. Hiyo order wala haifiki popote. Na ndio maana watu wakaja na ufumbuzi wa kiroho. Tunafungua anga. Fungua la kwanza, fungua la pili. Maana haikwenda. Lakini shida ni kwamba hawakuzungumza wakiwa katika nini? Sasa. Sababu pekee ile hela haijaja, ule uponyaji wako haujadhirika na kile kitu ni kwa sababu wewe ulibadilisha mawazo katikati ya mchakato. Sasa muulize mwenzio, kwa nini ulibadilisha mawazo? Ngoja nimalizie na mfano afu tuendelee wiki ijayo. Nishawaambia tena. Si kwa maneno mengine, dawa ya si, unapofanya maamuzi, amini maamuzi yako yatatekelezwa. Niliwapa mfano siku nyingine nikawaambia, nilikuwa naangalia television kipindi kimoja, moja inaitwa Sid Roth. Alafu kuna mama anazungumzia habari ya uponyaji. Yule mama mwenyewe hata sura simkumbuki, hata jina simjui. Na actually vitu vingi alivyozungumza wala havikunivutia. Alikuwa ni kero tu. Nikasema Sid Roth bora hata ungenichukua mimi. Lakini wakati kipindi kinaanza niliamua, nikasema mwisho wa kipindi huyu mama atakapofanya maombi kwa ajili ya wagonjwa nitanyosha mkono wangu, akimaliza kuomba nitakuwa nimepokea uponyaji wangu. Niliamua. Kwa yule mama akawa anaongea, sikumbuki atakuwa anaongea nini. Nilikuwa nasubiri kitu kimoja tu, aambie ombea watu. Mwisho akamnyosha mkono kuombea, na mimi nikanyosha, niko sebuleni kwangu. Akaomba. Alivyosema amen, na mimi nikasema nini? Amen. Nikaanza kumshukuru Mungu kwa uponyaji wangu. Sasa nisikilize vizuri. Nilikuwa na maumivu sehemu hii hapa kwa sababu nililala kwenye kitanda limoja kule Arusha libovu. Machaga yamekaa hivi, yamekaa hivi. Kwa hiyo ngoma ilikuwa inauma kweli kweli. Kwa hiyo aliposema amen na mimi nikasema amen. Maumivu yaliondoka, hayakuondoka. Yalibakia yeye tena aliongezeka. Kwa hiyo ibilisi akaja anasema hujapona. Nikamwambia no, nimepona. Yule mama alivyonyosha mkono kuomba na mimi nilinyosha mkono kupokea uponyaji wangu. Kwa hiyo mimi nimepona.
Tulipelekeshana wiki hizi. Kila nikiasikia anasema wapi? Na mimi naambia oya, nimepona. Kwa sababu niliamua akiomba nitapokea nini? Alivyoomba nilipokea nini? Si hali ninayoisikia haina uhusiano wowote na maamuzi yangu. Come on now. Mimi naeleweka kama sieleweke? Kwa wiki mbili nzima tunapelekeshana. Na nimeamua, nimevuta ni break. No, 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 nilipokea uponyaji wangu. Baada ya wiki mbili nikilitokea, maumivu yote hakuna, yaliondoka. Nilishawishika kwamba maamuzi yangu yana uzito. Kwamba kupitia neema ya Mungu uponyaji wangu ulikuwa uko tayari. Nilikuwa nahitaji tu mtu aombe katika sasa ili nipokee uponyaji wangu wakati gani? Sasa. Na nilipopokea nikaanza kusema kwamba nimepokea nini? Naamini, na kwa sababu nikafanya nini? Ndeni vilivyobakia ni juu ya Mungu, sio juu yangu mimi tena. Yesu anasema yeyote atakayosema atafanyiwa kazi, usione shaka. Naweza kueleza hivyo kwenye maeneo ya hela, nikakueleza hivyo kwenye maeneo ya afya, nikakueleza kwenye maeneo chungu mzima. Inaelewa kama eleweke? Sasa wewe utafanya maamuzi lini kupokea sasa? Na kwamba ukishafanya maamuzi ya kupokea kwamba hutageuka, hutaruhusu wazo lingine lote, utajua kwamba maamuzi yako wewe ndio yenye uzito. Vile ulivyoamua ndio itakuwa vivyo hivyo, bila kujalisha mazingira anasema nini. Unajua sababu pekee ambayo hujapona mpaka sasa hivi ni kwa sababu hujataka. Na sababu pekee kwamba hujapata milioni ngapi, sijui 10, 20, 30, 100, milioni 2, milioni 3 mpaka sasa hivi ni kwa sababu hujataka. Unasema mimi nimetaka, hujataka. Paulo anasema ukishafanya yote kusimama mfanya nini? Napenda mtumishi mmoja anasema jina langu naitwa Jerry, ukishafanya yote kusimama basi simama Savele. Hapo hamjanisikia? Yaani kama nikwambia jina langu naitwa Huruma, ukishafanya yote kusimama basi simama Gadi. Yaani ameongezea hapo, mkisha kufanya yote kusimama basi simameni. Si ukishaamua kwamba nitakapopiga goti kuomba hiyo hela yangu, I don't care shilingi 100,000, shilingi milioni 3, sijui milioni ngapi, nitakaposema amen nikinyanyuka, najua kwamba najua kwamba najua milioni 3 ile nimeipokea. Na sikubali ripoti nyingine yoyote, taarifa nyingine. Hakuna chochote kinachoweza kuzuia milioni 3 isije. Labda mimi nibadilishe mawazo, na mimi sina mpango wa kubadilisha mawazo. Na hakuna kitu kinachoweza kuzuia kwa sababu ni kwa neema. Sasa shida yenu nyingine ni hii. Mnasema Mungu, hallelujah, Mungu tufanye hivi, wewe aminia mimi nitatekeleza. Bala wewe uamini Mungu atekeleze, unataka wewe ndio utekeleze. Na unaanza kupata shida, milioni 3 itatokea wapi? Itatokea wapi? Itatokea wapi? Kipato changu mimi ni shilingi 1500 kwa wiki. Sasa milioni 3 yewomi. Sasa sio juu yako. Angalia uaminifu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Kuwa na confidence kwamba ikilazimika Mungu aende Uarabuni akapige Waarabu kadhaa mitama waniletee mshiko, ndivyo itakavyokuwa. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Sinaona ulivyo na matatizo. Sio mali ya Bwana, sema mali ya baba yangu. Sema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya familia yetu. Sasa una upungufu gani wewe? Laki tu inakusumbua. Hebu mwambie mwenzio laki. Laki tu inakunyima usingizi.
Wengine kwenye uponyaji mnapata shida. Unapataje shida my friend? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Okay, guess what? Aliyeumba huo mwili ni nani? Ni Mungu ambaye ni nani? Baba yako kupitia nani? Roho Mtakatifu ambaye yuko wapi? Ndani mwako. Kwa hiyo kama ni figo zinasumbua, anachomoa, anatupa nje, anaweka nyingine mpya. Unasema damu chafu, safisha. Kama isafishike, anapiga nje ukiwa umelala usiku, anaichomoa yote, anaweka mpya. Hamtaki tena. Come on man. Tunazungumzia Mungu. Shida ni kwamba imani yako iko kwenye imani yako badala ya imani yako kuwa kwa Mungu. Fanya maamuzi. Amua, decide kwamba nitaingia, nitateremka kwenye goti. Nikishaomba, nikisema amen, hakuna chochote kinachoweza kuzuia hicho nilichokipokea kisidhirike. Labda mimi nibadilishe mawazo, na sina mpango wa kubadilisha mawazo. Hii inakuja kuja ama ikuji? Sengine mke wangu ananitaniaga anasema huna kwa sababu hujataka. Na ni kweli anajua sijataka, nikitaka sikosi. Unajua umepewa uhuru mkubwa kiasi gani? Na kazi ya ibilisi ni kudanganya uangalie vitu ambavyo havina uhusiano wote na wewe kupata. Mfano mzuri wa Petro juu ya maji. Alafu eti alipoona upepo wa mbisho. Yaani vitu vingine ni majani tu. Petro kabla ya kushuka baharini kutembea, upepo ulikuwa unavuma, boti inajaa maji. Kwa hiyo haikuwa breaking news kwamba kuna tufani. Wakati anamwambia Bwana Yesu niamuru nije natembea juu ya maji, kuna tufani. Akaambiwa njoo. Na anafahamu kabisa hakuna mtu yeyote wakati wote anaweza kutembea juu ya maji. Either kuna dhoruba ama hakuna dhoruba, hutembei juu ya maji. Akashuka akaanza kutembea. Biblia inasema eti akaangalia upepo, alipoona upepo akaogopa. Bangi tu. Na wewe Yesu amekwambia ukishaamua ukasema lazima hayo uliyosema yatekelezwe. Hakuna yeyote anaweza kubadilisha, hakuna chochote. Si ukubaliana na maneno ya Yesu kwamba inafanya kazi kwa sababu Yesu amesema? Hivi leo kama sieleweki jamani. Hivi vitu ni very simple, sasa mpaka sio unasemaje? Ni so simple, so simple. Huna sababu ya kukaa. Si ujaribu siku moja, jaribu. Unajua nikiwa sekondari Monduli huko Masaini. Niko either form 1 ama form 2. Mimi nimekuwa nikichunga ng'ombe. Kama hujachunga ng'ombe Bwana akubariki. Na wachunga ng'ombe wote wanapiga miluzi. Na wakati huo kijana wa form 1, form 2 sijui kupiga mbinja. Ni ndio nimemaliza. Wajamaa wanaanza kuwa wanaanza shindana, piga wewe, mwingine anaanza fiu, mwingine fiu, mwingine fiu, mwingine fiu, fiu. Alafu anaambia wewe, naambia achana na mambo ya kitoto mimi sifanyi. Kumbe siwezi. Siku moja nikasema enough is enough. Nikatoka, tulikuwa tunatoka saa 8. Nikatoka saa 8, nikarudi nyumbani, nikapiga ugali yangu safi. Nikamaliza, nikaingia chumbani. Nikafunga mlango. Nikasema sitoki humu mpaka nimepiga mbinja. Nikaanza zoezi. Wapi? Muda unaenda. By the time nimemaliza saa la kwanza katika hilo zoezi, kifua chote kimejaa mate. Na mbinja hamna. Sikuacha. Kwenye kama saa la pili hivi. Nikapiga piu, ikakubali hiyo. Alafu haina adabu kabisa. Nikajaribu staili nyingine ikakubali. Nikajaribu nyingine ikakubali. Nikajaribu ikakubali. Ikakubali. Yaani staili zote, yani nilivyoweza ya kwanza, vyote vikakubali. Kwa hiyo na wewe lazima ufike mahali useme enough is enough, nafanya maamuzi, nitaenda nitapiga goti, nitamwomba hii kitu nasema mpaka ikitiki hiyo na vitu vingine vyote vinatiki. Shida ni kwamba hujaamua kuthubutu. Shida wapendwa, na mkishasikia hivi basi imani zinaenda juu, mnaanza kuomba, Baba katika jina la Yesu Kristo naomba nani rais akifanya badiliko la baraza la mawaziri na mimi ni waziri mkuu katika jina la Yesu. Tafadhali.
Nifanye waziri wa fedha. Chukua eneo moja, fanya maamuzi. Sikiliza, amua kabla hujaingia kwenye maombi. Amua, nitakapokwenda kupiga goti kuomba itakuwa sawa sawa na nilivyoomba. Yaani unaamua kabla. Si wengine wameenda kuamulia pale amepiga magoti. No, no, unaamua kabla. Yule mama mwenye issue ya damu aliamua, akasema najua nikienda nikishika vazi lake tu nitapona. Yaani aliamua. Kwa hiyo issue ikawa ni moja tu. Huyu Yesu anapatikana mtaa gani? Na aliposikia Yesu amekuja, plan yake katikati ya watu ilikuwa nini? Anatafuta kumsogelea tu. Kwa sababu ameshaamua nikigusa nitapona. Yaani ameamua, yeye ndo ameamua. Kwa hiyo na wewe amua. Make a decision leo. Amua. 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 Utashangaa, utaanza kujiuliza kwa nini sikuamua siku nyingi. Amua.